Aggy Misi Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, leo kwenye operation ndani ya jiji la Casablanca kuzitafuta alama tatu ili kujisogeza ama kujiweka kwenye pointi nzuri ya kumaliza kundi kwenye nafasi ya pili, akiwa anaenda kukaribishwa na Raja Casablanca. Kumbukumbu ya mwisho, Simba alikubali kichapo cha mabao matatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wanachokijiuliza saa 7 usiku tutaenda kuangalia kabumbu. Aggy, mambo vipi?
Wanyaje?
Shwari.
Fresh kabisa.
Usiku wa deni au kai kukucha?
Ndio imefika, tunasubiri hapa masaa tu yamebaki.
Umeona Waarabu wanapokuja kushangilia?
Ah, Waarabu tumewaona mwanangu, si unajua. Wao walishatuzidi na ni muda mrefu sana wanafanya vitu kama hivi. Ni muda mrefu walianza kushangilia. Sisi bana tulishazoea kukaa, tunashangilia pale ambako kwenye matukio. Lakini Waarabu wale wanashangilia mwanzo mwisho, na ni vitu ambavyo sasa hivi nasi pia tunajifunza kutoka kwao, tunavichukua kutoka kwao, tumeanza ku practice kama Simba. Kama umeona mechi zetu kadhaa hapa, kule nyuma ya goli ukiangalia kuna watu wanashangilia mwanzo mwisho na bendera zipo na mambo mengine. Kwa hiyo Waarabu wanashangilia, wana mashabiki wengi sana na nguvu ya mashabiki inajulikana. Kwa hiyo vitu wanavyofanya ni vikubwa, so tunajua na wala sio kwamba tunaogopa, tunawajua ni watu wa namna gani. Nafikiri hata psychologically tumejipanga, tunajua ni watu wa namna gani. Na tena kikubwa ni kwamba mechi haina pressure kubwa, so hatujali, ila tunaendelea kujifunza kupitia Waarabu vitu wanavyovifanya, na sisi tunataka tuwe na ushabiki wa namna ile wa kushangilia na kusupport timu mwanzo mwisho.
Simba imeshuka, ni maneno ambayo tunaambiwa na wachambuzi. Simba hii sio Simba iliyopita. Simba hii imeonekana ni dhaifu sana. Ndio Simba hii kwa mara ya kwanza inashinda goli 7 Benjamin Mkapa. Leo ndani ya jiji ya Casablanca. Hamuoni zile goli 7 zitachangia kwa Raja leo kuwa makini zaidi?
Ni kweli wanaweza kuwa makini kwa sababu tumetoka kumfunga Horoya, lakini pia wanaweza wasiwe makini kwa sababu wanajua wao wana ubora kuliko Simba. Tulicheza nao mechi ya kwanza wametufunga goli 3. Kwa hiyo wanajua Simba ilivyo na wametufunga nyumbani kwetu na tuko kwao. Kwa hiyo wanatufahamu na inawezekana kwamba wasituchukulie kwa ukubwa huo kwa sababu tu tumeshinda goli 7. Nafikiri watataka kuweka heshima nyumbani, wapate ushindi, waendelee kujiweka wawe na pointi zao 10 na ngapi hizo, 16. Kwa hiyo ili kuweka heshima watafanya hivyo, lakini sio kwa sababu kwamba Simba ilimfunga sijui nani Horoya sijui goli 7 basi wao Waarabu wana quality kubwa. Sisi tunakubali, mimi nakubali kabisa kwamba Waarabu wako juu na wametuzidi si kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata tunaenda kupambana, lakini kwenye mpira, kwa sababu kwenye mpira tunajua chochote kinaweza kutokea. Tunaweza kupata hata pointi moja, tunaweza kupata hata goli la mama, tunaweza tukapata ushindi. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kikubwa ni watu wakapambane, but sidhani Mwarabu kama atatuhofia kwa sababu tumemfunga Horoya goli 7. Anatujua na ashatusoma. Japokuwa Simba ambayo ilicheza na Mwarabu sio Simba hii ya sasa hivi. Simba mwanzoni haikuanza vizuri, kwa hiyo ilikuwa inapandisha ubora siku hadi siku. Kwa sasa hivi kidogo quality ipo juu, lakini pia ukijumlisha uchovu wa safari na wachezaji wametoka kucheza mechi hazijapishana siku ngapi. Kwa hiyo kidogo mechi itakuwa na hali fulani ambayo of course sio ya kuamshamsha sana. Lakini kikubwa ni kwamba mimi na imani tutaenda kupunguza magoli yasifike yale matatu ambayo yalitufunga Benjamin.
Sawa. Ni kweli Simba imeshuka?
Hapana. Wi. Simba, ngoja nikwambie ni kitu kimoja. Mimi kuna kauli.
Niambie sisi, waambie wachambuzi.
Niambieni nyie pamoja na wachambuzi. Na kwa sababu na nyie mnaweza mkawa mnawafikia wachambuzi na nyie huwa mnawahoji. Waambieni wachambuzi. Simba ambaye waliona iko bora wakawa wanaisema Simba bora iliishia hatua ya robo finali. Simba hii na haikuwahi kufunga magoli mengi hivi. Kwa hiyo Simba hii ambayo leo wanaiona ni mbovu, ni imeshuka, ndo Simba we itafika nusu finali. Yaani watake wasitake, hii Simba hii ambayo ni mbovu wao wanaidharau, ndo Simba ambayo itafika nusu finali. Kwa hiyo mimi sijaona ubora wa Simba kushuka, kwa sababu kila mechi nikiangalia Simba, takwimu Simba iko juu. Kwenye takwimu tuko vizuri. Simba hii imetoa mchezaji bora, Simba hii imetoa goli bora, Simba hii inatoa wachezaji kadhaa kwenye kikosi cha CAF. Utasemaje ni Simba mbovu? Huwezi kusema Simba ni mbovu. Ni kwamba tu wachambuzi wa Tanzania nafikiri kuna mahali kuna vitu haviko sawa, na mimi tu niseme ukweli, kuna mahali vitu haviko sawa na huenda kuna mtu anamtumikia ili waseme Simba haifanyi vizuri. Na wao wanapozungumza hivyo sisi for real tunafurahi. Waendelee kutuzungumzia, lakini sisi tunaonesha kwa vitendo kila siku. Wenyewe wanasema Simba mbovu, lakini sisi tunaonesha Simba inampiga mtu goli 7. Simba mbovu, sijui kitu gani, wale goli la mama wale wanaongoza. Angalia sasa hivi sisi tumechukua shilingi ngapi. Kwa hiyo Uone kwamba sisi tunaonesha tunafanya vitu kwa vitendo. Na mpira siku zote mpira bwana, sijui kwa vile labda wao wanaongea wanaona rahisi, lakini mpira uko uwanjani unachezwa dakika 90 unaonekana. Tunakutana na vitu vya namna gani kwenye mpira? Tunakutana na vilabu vya namna gani? Simba ambayo leo, Simba ambayo wao walikuwa wanaisifia wanasema ni nzuri, Simba ambayo ilikuwa inafungwa hata ugenini. Tunafungwa magoli ugenini hatupati matokeo. Lakini Simba hii ambayo ni mbovu tumepata pointi 3 ugenini. Simba hii ambayo ni mbovu imepiga mtu goli 7. Simba ambayo ni mbovu iko robo finali. Kwa hiyo wao acha waendelee kuzungumzia hivyo, lakini tutaonesha kwa vitendo. Na Simba hii ambayo ni mbovu tutaenda nayo nusu finali. Kama nchi pale ambako tunataka na malengo ya Simba alikosimama msimu huu tunaweza tukafika kwenye malengo yetu na Simba hii ambayo ni mbovu.
Watu wanaunganisha dots baada ya tajiri Mo Dewji kusema kwamba usajili wa Simba haukuwa vile ambavyo wametegemea. Kwako ni kweli alichokisema Mo kwamba Simba usajili haujalipa kama vile ambavyo mlivyotegemea?
Sikatai kwa sababu unapokuwa na malengo ya kufanya jambo afu usipofikia malengo maanake kuna vitu. Na kwa the way tu ambayo nimemsikiliza bosi au rais wa heshima au mwekezaji wetu, ni kwamba bado kuna watu wanatumbua mitumbwi, kuna watu wanatoboa ile mitumbwi, eh? Mambo yetu hayaendi, kuna watu kidogo hawafanyi vitu ambavyo vinapaswa.
Wanatoa asili
Kama sio kutoa siri, maanake hata huo usajili wanapofanya ufanye kwa usahihi. Inawezekana hivyo vitu vipo na wala siwezi kumbishia anachokisema. Kikubwa kwa sababu yeye kasema na kazungumza, lazima tuseme kwamba hivyo vitu vipo na yeye ndo anatoa hela yake, anaweka hela. Kikubwa mimi nataka tu ni msupport. Ni kweli kuna wakati tumelalamika kabla dirisha dogo, kama mnakumbuka, tulilalamika na sisi tu, kama mtu kama mimi nakumbuka niliwaita nyewe tukaongea, tukasema kabisa kilichokuwa tunakiona kwenye kikosi chetu, tumeona vitu ambavyo vilikuwa viendi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana na viko wazi. Lakini sasa kwa maadam kashasema yeye na imani sasa kuna vitu vitaenda kufanyika ambavyo ni bora zaidi. Sasa kwa kikosi hiki ambacho sasa hivi si hakina usajili mzuri, hiki ambacho ndo tumepigwa, je, tukipata ambacho hatujapigwa, si ndo ubingwa Afrika huko nyumbani?
mlichopigwa.
Kwa hiyo mimi ni kwanza tu nimwombee heri huyu baba, na ni kila siku naomba dua kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, aendelee kufanikiwa na aendelee kuisupport Simba na kuipenda Simba hivi hivi. Kuna vitu ambavyo mwana anavifanya kwenye Simba, kuna watu wengine hatuvijui. Unajua watu tunaishia kwenye zile bilioni 20 tu, tukishia pale basi lakini kuna kitu ambacho huyu baba anafanya kila wakati. Kuna pesa anazitoa huyu, anatoa bonus, anatoa hiki, anatoa hiki, anachangia kwenye bajeti ya Simba, anachangia hiki, anatoa hivi, na anatoa pesa zake, anasajili wachezaji. Kuna vitu hatuvijui vinafanyika kwa sababu tu sisi tunawasikiliza wachambuzi, tunawasikiliza sijui nani, tunawasikiliza hawa, ndio kidogo tunapotea. Lakini kuna vitu mwana anavifanya ndani ya Simba, na ndio maana basi unakuta kuna wakati anazungumza kama hivi, huwezi ukawa unatoa pesa zako, unatoa labda ulete wachezaji wazuri, afu maybe pesa zinapotea au kile kitu hakifanyiki. Kwa hiyo lazima kinamgusa na kinamuumiza. Kwa hiyo mimi nafikiri maadam sasa hivi amekisema na nafikiri mpaka anasema maanake wameshajenga mfumo mzuri, wameshaweka watu ambao wanaweza kufanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa ajili ya Simba yetu. Na kama tunataka sisi wengine furaha yetu ni Simba, ndio maana tunaendelea kumwombea huyu baba heri ili tuendelee kupata furaha. Hii Simba leo isingekuwa na wawekezaji ndani ya miaka hii mitano, tusingekuwa hapa tulipo leo. Simba isingekuwa inatangazika hivi. Umeelewa? Leo Simba tunajitafuta tuko juu kabisa huko. Kuna wenzetu wanajitafuta huko chini hata namba zao hazijui ni ngapi. Leo ukiwauliza mko nafasi ya ngapi Afrika hawajijui. Mna pointi ngapi hawajui. Sasa hivi ndo wanaanza sasa kufufuka fufuka. Lakini fikiria kwamba Simba ambayo ndani ya miaka 5 imefanya vitu vikubwa na vyote anayofanya ni huyu Mo. Lakini ukimkuta mtu anakuja kuongelea bilioni sijui ngapi, sijui hiki, sijui hiki. Sisi wengine bana, hivyo unavyozungumzia sisi hata vitu ingia akilini. Sisi tunaangalia timu yetu inafanya nini? Tunapata nini? Na sisi mashabiki kikubwa ni furaha. Tunapata furaha, tunaona mambo makubwa yanakuja, uwekezaji mkubwa, tunaona wadhamini wengi wanakuja Simba. Kwa hiyo mimi naomba tu Mo aendelee na tunamwombea Mungu, na nafikiri msimu wa dirisha kubwa linakaribia, msimu mpya sasa tunaenda mwishoni mwa msimu, na nafikiri kwamba usajili utafanyika mzuri, na sio tu mzuri, tunaelekea Super League, Super Cup. Super Cup unatakiwa na wachezaji wa hali ya juu. Unaenda kuangalia Kwenye yale makundi, sisi ambao ni wa chini tumewekwa kundi moja, wale mabosi wetu wamewekwa kundi lao. Kwa hiyo tunatolewa sisi, tunakutana na wale mabosi zetu. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wana quality kubwa. Tunajua hatuwezi kufikia quality zao wale wako juu, lakini at least tusogee sogee nao ili tukija nguvu yetu ya nyumbani kwa Mkapa tunamtandika, tukienda huko nje basi tuna advantage ya nyumbani tu, tumefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mo tuendelee kumwombea na tumtakie heri, na nafikiri sasa kwa sababu ameshazungumza yeye na nimemwona akizungumza, naamini kwamba mambo yataenda kubadilika na Simba itakuja bora na usajili utakuja utafanyika usajili mkubwa, na wachezaji watakao kuja watakuja wachezaji bora, kwa sababu tu tayari ameshaongea na ameshasema, na nafikiri kwamba kama akasema basi na kwa vitendo vinafanyika. Yeah.
Umesema Mo anatoa hela zake, sometimes si hatuzisikii, anakuwa anatoa tu. Ndio imepelekea kusema kwake Simba ni hasara, bora hela alotia katika miaka mitano ile milioni bilioni 50 angeweza kununua mpaka ndege. Watu wakafikiria Mo ameongea kwa hasira ama Mo ameongea kwa sababu inamuuma kwa kile ambacho anachokitoa alafu akiendi vile anavyotaka.
Unajua kuna kitu kimoja, Mo akizungumza kuhusu hasara watu wanamwataki sana, lakini kuna huyu tuseme ni sijui ni mfanyakazi wa GSM, mwenyekiti wa Yanga, japokuwa rais sijui mwenyekiti, yeye hatoi hela, yeye hatoi hela, lakini hela zinatoka kwa bosi wake.
Rais yule rais Yanga wana mwenyekiti.
Yeye pale ni anazipokea tu, na yeye alisema hizi timu zinaendesheka kwa hasara, lakini akisema yule watu hawazungumzi, wakisema upande mwingine watu wazungumza, lakini akisema Mo watu wanazungumza. Mimi ngoja niwaambie ni kitu, kuendesha hizi timu sio kazi rahisi. Kuendesha hizi timu sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana, na pesa zinazotoka ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine akisema hasara, yes, anatoa, kwa sababu kila wakati anatoa. Umeelewa? Kwa sababu unaweza timu ikawa inafanya kitu fulani, kuna kitu kikakwama. Boss, tumekwama, anatoa mpunga. Sijui kuna kitu kimefanyika, yeye anatoa mpunga. Sijui nini anatoa mpunga. Kwa sababu uendeshaji wa hizi timu ni kubwa. Tuna wachezaji hapa ni wachezaji wakubwa, wanalipwa pesa nyingi. Watu wanataka sehemu za kuishi, watu wanataka magari ya sijui nini, kwa hiyo yani ni vitu ni vingi. Mtu akisema anaendesha kwa hasara, kuna wakati mwingine tusitue tunakurupuka tu kuzungumza kwa sababu hatujui. Hem, tufuatilie kwa undani tukajua kwa nini. Kwa nini anasema maneno haya? Kwa nini anayarudia? Hii sijui ni mara ya tatu ya nne anarudia. Kwa nini anarudia kusema kauli hizi hapa? Maana yake kuna kitu kinatokea, kuna kitu kipo. Umenielewa? Kwa hiyo for me niseme tu tuendelee kumsupport huyu baba, na kuendesha kwa hasara kunatokea, lakini basi hivi ambao anatoa pesa zake, sisi na sisi tumuoneshe ile nia. Basi hata hao ambao wanafanya nao kazi, anatoa hela, basi zile hela ziende kufanya kile ambacho kinatarajiwa kufanya. Ziende kufanya usajili, zikafanya usajili. Sijui zinaenda kufanya nini, zikafanya nini. Kwa hiyo zionekane zinafanya kazi. Sio kwamba mtu anatoa hela yake, kuna wakati mwingine unaweza kaa hela zinapotea. Umeelewa? Kama kuna watoboa mitumbu, maana yake hela zinapotea, na kama zinapotea maana yake hazifanyi ile kazi inayotakiwa, ndio hasara zenyewe. Ndio hasara, kwa sababu kama mtu anatoa hela yake, umeenda kufanya usajili, mkamleta mchezaji mzuri, huyo mchezaji akaleta faida kwenye timu, atasemaje kuna hasara? Maana hakuna hasara. Kama hela zinatoka, anatoa hela zikafanyika usajili au ikafanyike kitu fulani, haletwi mchezaji ambao mwenye kaliba ile pesa, analetwa mchezaji labda ambao ni wa chini aje kutusaidia afanye msaada wote kwenye timu, si ndio hasara zenyewe hizo? Ndio hasara. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu wale ambao wanapata dhamana ya kupata hizo pesa na kuzifanyia kazi, basi wazifanyie kazi kwa kazi iliyolengwa. Ni kazi gani? Ikafanye kazi nzuri na uhakika tuletee wachezaji bora. Sisi tunacheza wachezaji bora. Nia ya Mo ni Simba hii kuwa bingwa Afrika. Hiyo ndio nia yake. Ndio anachokitaka, Simba iwe bingwa Afrika. Kwa nini tusimsupport kwa hiki anachokifanya ili tufikie yale malengo anayoyataka? Angalau Simba ifike pale anakotaka yeye. Kwa hiyo nafikiri tuwe na uchungu huo. Tuisaidie Simba kwa uchungu, tuisaidie Simba ije kupata mafanikio. Sio kwamba tunajisaidia sisi matumbo yetu na mafamilia zetu na mambo yetu, hapana. Hem, tuangalie kile ambacho kimelengwa, na Simba ikifika pale juu, maana itakuwa advantage kwetu sote, itakuwa faida kwetu sote. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi watapata hela, mishahara yao itaboresheka, kila kitu kitakuwa bora. Maanake Simba ikishafika level za juu, maanake tayari mwanangu, acha tu.
Amekiri ubingwa tayari upo upande wa Yanga, amesema kwa sasa hivi Simba kuchukua ubingwa ni ngumu.
Ila amesema yeye anahitaji kuchukua kombe la Afrika. Simba ishachukua ubingwa wa ligi mara nyingi sana. Ndoto yake ni kuhakikisha kwamba anachukua kombe la Afrika. Unaiona Simba hii kwenda kumpa furaha ya Mo Dewji kuchukua kombe la Afrika?
Kusema kuchukua kombe la Afrika siwezi kusemea sana. Kikubwa mimi nataka namkumbusha tu Mo kwamba malengo yetu makubwa kwa msimu huu ni kufika nusu fainali. Nafikiri anajua hilo, na tufike kwanza pale kwenye nusu fainali. Tukishafika nusu fainali tutazungumzia mambo ya ubingwa wa Afrika. Na nafikiri anataka ubingwa wa Afrika sio kwa sababu tu msimu huu au sasa hivi tupate ubingwa wa Afrika. Nafikiri hata kwa msimu mwingine tupate ubingwa wa Afrika, lakini kwa msimu huu kwanza tufike pale kwenye nusu fainali. Tukishafika pale tutaanza kuzungumzia ubingwa unaendaje. Lakini hii hatua ya robo ambayo tushaizoea kwa miaka kadhaa, mwaka wa tatu kwenye Champions League tunaingia kwenye robo, kule tumeingia mara hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tunataka at least tufike pale ambako tunatarajia kufika kwanza. Tukifika pale tutazungumzia ubingwa wa Afrika. Kuhusu ubingwa wa Tanzania, mi kama shabiki mbishi, siwezi kukubali, lakini kiuhalisia ni anachokizungumza Mo ni kweli. Lakini kikubwa mi nashukuru kwamba kwa timu zetu kufika robo finali tayari tushajijengea nafasi ya mwakani si kushiriki Champions League. Kwa hiyo hata yale makali ya ubingwa yanapungua. Kwa sababu ubingwa wa nini? Kwa sababu tayari tunashiriki Champions League mwakani. Kwa hiyo tutaendelea kupambana mpaka hapo mwisho itakapofika. Ndio maana unaambiwa upambane mpaka ifike mwisho, hatuwezi kuishia njiani. Kwa hiyo kitakachotokea mwisho kitatokea, lakini kikubwa tayari tushajijengea nafasi nzuri sana ya kuelekea kwenye Champions League mwakani. Pressure yetu sio kubwa tena, hatuna pressure. Kwa hiyo kuwa mabingwa Tanzania inaweza isitokee. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea pia kwenye mpira. Kwani Yanga akipoteza mechi mbili kuna nini tena? Si tayari Simba anakuwa bingwa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea huko mbele. Kwa hiyo siwezi kumpinga sana na simkubali sana. Mimi kama shabiki mpaka nione mwisho umefika mwisho.
Mara pap namba 9 Mayele, namba 10 Chama. Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Sako Pepe Osmani. Hiyo Simba hiyo. Mondo anaitaka hiyo pale Mayele, hapa Mwamba Lusaka. Zile pasi za Mwamba ziende kwa Mwamba kutetema.
Sema Mayele sio mchezaji wa Yanga. Ila bosi akapambane na wenye mchezaji wao.
Yanga vipi sasa mbona tuchanganye?
Sasa pale si yupo tu, yupo kwa mkopo.
Miaka miwili mpaka 2024 mkataba unaisha kama Faisal vile.
Wakimtaka mchezaji wao anamchukua. Yanga kuna siri nzito wewe. Kwani Aziz Ki yuko wapi? Okay, Mayele mchezaji mzuri. Sisi hakuna mtu asimtaka mchezaji kama Mayele. Sisi wenyewe tukimpata kwenye timu yetu tunaona atufaa atakuja kutusaidia. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Mimi siwezi kusema kusema Mayele hafai, hawezi kuja kucheza Simba, hapana. Anaweza kuja kucheza Simba kwa sababu ni mchezaji mzuri. Tumeona kwa misimu miwili amefanya vitu vikubwa. Msimu uliopita amepisha na magoli na mwenzake akakosa kuchukua kiatu. Msimu huu ndio anaongoza kwa ufungaji. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo akija Simba itapenda tu. Kama ni rahisi waje.
Wafuate njia. Kama alivyofuata Simba Day.
Kwani si ni kawaida yao kila kitu jamani, si wanaiga tu. Kwa hiyo vizuri.
Bana ni Aggy Simba tumepiga na historia, lakini hapa ametupa umbea kwamba watu wengi tunafahamu Mayele ni mchezaji wa Yanga, yeye ametuambia Mayele si mchezaji wa Yanga, yupo kwa mkopo. Mkopo kutoka timu gani?
Waulize Yanga. Mimi nimekwambia wewe ni mwandishi wa habari unatakiwa ufuatilie.
Yanga si wametuambia.
Mimi nimekwambia yuko kwa mkopo, unatakiwa ukafukunywe ametoka timu gani. Kazi yako hiyo.
Kwa hiyo si vita amemleta kwa mkopo.
Mimi nimekwambia hivi, kumbe unajua. Wewe nenda kaulize ni timu gani yuko pale.
Kisinda mlisema kwa mkopo ndio maana kiasi siku hiyo.
Mbona mwanangu sasa hivi Aziz Ki hatumuoni, mbona hamsemi chochote?
Si yupo Azizi. Alienda timu ya taifa.
Aziz Ki? Mbona simuoni akicheza cheza?
Hajaingia kwenye mfumo.
Bado hajaingia kwenye mfumo?
Wao walazimishi kama nyinyi mnavyotaka Chama ingie kwenye mfumo, wao wanamsikiza mwalimu.
Ila sawa, tutaona mengi lakini.
Nyinyi mnalazimisha Chama ingie kwenye mfumo, wao wanamsikiza mwalimu.
Si hatulazimishi. Yaani Chama yeye automatically tu. Yaani mwalimu yote akija Chama anaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Yaani kama sasa hivi Chama kashaingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Kwa lazima.
Sio kwa lazima.
Simetaka kumpiga kocha.
Si hatuwezi kumpiga kocha.
Simetembea sita.
Sisi tunamheshimu mwalimu, tunamheshimu kazi yake anayofanya na tunaheshimu professional yake. Kwa hiyo mwalimu kaja na mfumo wake, kaja na vitu vyake anavyotaka, kwa hiyo kaviweka mule, watu wame click. Ndio maana mtu kala saba.
Tulianza moja moja.
Akatoa Chama dakika 32 na mkakasirika.
Sawa. Yes mwalimu, hakuna, mimi sijakasirika. Tena mimi nampongeza mwalimu kwa sababu ametuonesha kwamba yeye ni mwalimu na yeye ndo mwenye timu na anaweza kufanya chochote kuhusu timu. Na nyie hata mtapiga kelele huko anaisaidii. Yeye ndo anaijua na yeye ndo anajua nini anataka. Kwa hiyo mimi nampongeza mwalimu na kazi yake ni nzuri, na sasa hivi wote tunafurahi, kila mtu Robertinho.
Brazil Robertinho ambaye ana kijiti hii leo kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri, ingawa tayari wameshaingia kwenye hatua robo finali. Wanachokifanya ni kukamilisha ratiba. Wenyewe wanasema kama ingekuwa kuna kanuni na ruhusu wasingesafiri, basi usingesafiri, mechi isingechezwa, kwa maana tayari walikuwa wameshakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Tusubiri tuone Simba dhidi ya Raja Casablanca, Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe pale nchini Kongo. Tuone nani ataondoka na alama tatu, nani ataondoka na kitita kile cha milioni 5 kutoka kwa mama. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport. Tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.